Mpenzi mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi ili ni kueleza vile mambo yalivyo, lakini natoa ahadi kwamba hii kanda naileta chini ya dakika 10, na kabla nitamatishe hii kanda nitakuwa nachanganua kwa kiundani, kwa kina, ili kuelewa haya yote yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Kiongozi wa chama cha ODM ambaye aliweza kujiunga katika serikali jumuishi na Rais William Ruto baada ya kutia sahihi katika mkataba wa makubaliano amejiondoa. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia amejiondoa kivipi, sababu ni zipi zimechangia Raila Odinga kujiondoa kwake kwa serikali jumuishi. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Lakini kwa unyenyekevu na heshima kubwa, naomba tukaweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, ukipenda a thumbs up, na asante kwa kutii ombi langu. Nashukuru tena zaidi. Wale ambao ni wageni, karibu, njoo nyumbani ili tuzidi kuchapa kazi na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Ikiwa umekuwa ukitazama ama wewe ni mgeni, hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauna nia kubonyeza kitufe hicho cha kusubscribe kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu katika Uchanganuzi ili kueleza vile Raila amejiondoa. Unajua, tangu Raila Odinga aingie katika serikali jumuishi, tumeshuhudia mabadiliko makubwa haswa katika sekta ya siasa, lakini kuna agizo ambalo liliweza kutolewa na serikali ambayo Raila Odinga anayoihudumia kupitia makubaliano kati yake na Rais William Ruto. Murkomen akatangaza kwamba maafisa wa polisi wakiona yeyote ambaye anakaribia kituo cha polisi apigwe risasi. Matamshi hayo yakaungwa mkono vile yalionekana wazi. Nilifanya uchanganuzi hapa, lakini nazungumzia Raila. Rais William Ruto naye alipokuwa katika eneo la Kilimani aliweza kutangaza na kusema ya kwamba, najua rais ni amri jeshi mkuu, ni yeye anatoa uamuzi. Akasema wale ambao wanaleta shida kuharibu mali ya wengine wapigwe marisasi kwa mguu, wafunjike kabisa, waende kwa hospitali, wakitoka hospitali waende mahakamani kushitakiwa. Sasa Raila Odinga amejitokeza na kujiondoa, kujiuzulu rasmi kwa agizo rais alilolitoa. Amesema kivipi? Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke, Raila Odinga anasema hivi, Raila ama gazeti hili limeweza kuchapisha na kusema hivi, Raila criticizes Ruto's order to shoot violent protesters. Yaani Raila amekiuka kabisa na ameenda kinyume kabisa na kulaani uamuzi wa kulenga waandamanaji. Kuelekea chini, gazeti hili linaweza kuchapisha na kusema ya kwamba former Prime Minister Raila Odinga has hit out at President William Ruto over his shoot to the leg order to police officers. Through a statement released on Friday, July 11th, Raila stated that any orders or instructions to the police to shoot to kill, maim, disorient, or shock citizens were wrong.
Amesema uamuzi wa rais sio wa kukubalika kwa sababu Kenya iko na katiba. Now, vile mazungumzo hayo ya Raila Odinga, vile anazungumza hivyo ni kumaanisha amejiuzulu kwa agizo na kujiondoa kwa serikali jumuishi, haungi mkono maamuzi ya Rais William Ruto. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Raila Odinga's statement, but politically. Kwa nini Raila anajiondoa kwa agizo la Rais William Ruto alilotoa kwa maafisa wa polisi? Number one, Raila plans to quit the so-called broad-based government. Raila anataka kujiondoa, mguu wake mmoja uko kwa serikali, mwingine uko the other side, na atajiondoa. Kwa nini? I'm going to defend my argument. Siku ya Sabasaba ilikuwa Jumatatu. Jumapili, masaa machache siku ya Sabasaba ifike, Raila Odinga aliweza kutangaza kwamba Gen Z, mliniambia niende nipumzike, nisiandamane ili nyinyi muandamane. Enda muandamane, mupigwe tear gas, lakini kumbuka mimi niko nyuma yenu. Na vijana hao wa Gen Z ndio wameleta shida kwa serikali kwa kuandamana. Sasa Raila Odinga, hiyo ni ishara tosha kwamba hayupo pale, ako kwa Gen Z. Tusikize, msije mkasema ni matamshi yangu. Tusikize Raila Odinga, what he said on Sunday before Sabasaba Day on Monday this week.
Gen Z, they told me, "Baba, kaa nyumbani, umefanya ya kutosha, tutaendelea. Niko nyumbani, lakini niko behind you." I've seen Gen Zs getting tear gas, kula tear gas, hata sisi tumekula tear gas. Endeleeni kukula tear gas. Tell them to add more tear gas. Tell them you will not surrender.
Umesikiza we mwenyewe. Hiyo ni ishara tosha kwamba Raila ako na mipango ya kuondoka kwa sababu yeye anasema ako kwa Gen Z. Ikumbukwe kwamba siku ya Alhamisi, the spokesperson in ODM political party Edwin Sifuna aliweza kusimama kwa seneti akasema ya kwamba Ruto must go. Msije mkasema ni mimi. Tumsikize Edwin Sifuna.
So how can you tell people to shoot people in the legacy people? Those injuries are sustainable injuries. So, Honorable Speaker, we want to make it very clear. And we will not have a conversation with someone telling us to wait for 2027 when he's not giving us a chance to get to 2027. He has become an existential threat for this country and he must go as soon as possible. You cannot tell us to wait for you to face you in 2027 and you are killing us today. Albert Ojwang is in the ground. He will not be able to meet William Ruto in 2027.
Na sasa baada ya Sifuna kutangaza hivyo, na yeye chama chake cha ODM kiko kwa serikali, hakuna mwenye amemkemea kwa sababu anachosema ni sauti ya chama. Raila Odinga ndiye aliweza kuthibitisha hayo, na tumeona hakuna yeyote ambaye amemkemea Edwin Sifuna, kumaanisha ni makubaliano. Hatujaona Edwin Sifuna akikatazwa asiingie kwa ofisi ya katibu mkuu wa chama cha ODM kule Chungwa House, kumaanisha there is something that is going on kwa makubaliano ya broad-based government. Point number 2, kwa nini Raila amejiondoa kwa agizo la Rais William Ruto? Political pressure. Tangu Raila aingie kwa serikali jumuishi, tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa mrengo wa upinzani wa Kenya wakimkemea Raila Odinga. Huenda sasa ajiondoe kwa serikali hiyo kwa sababu makali yake ama umaarufu wake wa kisiasa umedidimia. Na sasa yeye alisema ya kwamba nimeingia katika serikali jumuishi ili kuleta uwiano, umoja na upendo, na mambo ya kusema ya kwamba mambo ya abduction ama kutekwa nyara yatafika mwisho nikiingia kwa serikali, extrajudicial killing and whatever. Na sasa ameona hapa penye kumefika, pressure ya kisiasa imezidi, wacha nijiondoe kwa kukemea agizo la Rais William Ruto. What do you think? Raila Odinga Ataendelea kustahimili katika serikali jumuishi? Je, nauliza swali tu, je, Raila Odinga ataendelea kustahimili katika serikali jumuishi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of our Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed, ladies and gentlemen.